Amani, upendo na utulivu vyote viendelee kutawala. Mchezo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara, mchezo ambao unazikutanisha Mbeya Kwanza wakitumia uwanja wa Majimaji dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga wakisafiri moja kwa moja. Leo wanakwenda kupepetana dhidi ya Mbeya Kwanza ambayo imetoka kupata sare katika mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania. Jopo la waamuzi ambao wanakwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu kutokea Shinyanga. Kikosi cha Mbeya Kwanza, Jimmy Shoji Mwaisondola pamoja na Habibu Haji Kiombo kwenye eneo la kushambulia. Kata iko historia kubwa kwelikweli kwa makocha wa timu zote mbili. Hiki ni kikosi cha Wagosi wa Ndima ambacho kina mabadiliko kwa wachezaji kadhaa hivi. Juma Mgunda, mchezaji wa zamani wa CDA, alikutana na Mbwana Makata huyu hapa ambaye ni mlinda mlango. Nilikwambia kuhusiana na Mbeya Kwanza wakati wa Wagosi wa Ndima, na wenyewe pia wana jambo kubwa kweli kweli. Firimbi ya mwamuzi Ali sasa inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kuanza uwanja wa Majimaji. Mchezo mgumu, mchezo dume kweli kweli. Zinakwenda kuanza uwanja wa Majimaji, mchezo mgumu, mchezo dume kweli kweli. Wanajaribu kuondoka Hamis Kanduru, Chanja ingiza cross ndani ndefu sana, ule mpira unakwenda juu ya lango mapema kweli kweli. Mbeya Kwanza wamecharuka. Zinakwenda kuanza uwanja wa Majimaji, mchezo mgumu, mchezo dume kweli kweli. Wanajaribu kuondoka Hamis Kanduru, Chanja ingiza cross ndani ndefu sana, ule mpira unakwenda juu ya lango. Eliuta Mpepo anaujaza mpira ndani kule, anasimama maridadi kweli kweli, mlinzi wa kati umeongezwa ndani kule, anakamata uzuri. Huyu ni mlema, umejazwa ndani kuchezwa na kichwa, mpira unakwenda nje namna gani?
Majilaumu kwa sababu nafasi ambayo alipata mpira umekuja kudondoka kwenye kichwa chake na alikuwa na target ya kuweza kuupeleka golini na hakuna hata mlinzi ambaye alikuwa na mgasi.
Salum Abdallah Chuku, Eliuta Mpepo anajaribu kuondoka na mkomba mtu maridadi, anakataa uzuri kweli kweli. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi yale yanayotapigwa mpira huo, kumradhi, utakwenda kuzaa nini? Imejazwa ndani kule namna gani? Mpira umekuwa mwingi sana, umekwenda nje. Habib Haji Kiombo topo anachelewa, wanajaribu kuondoka, nafasi moja mbili tatu, Kiombo! Habib Haji Kiombo namna gani anapoteza mpira ule, alitakiwa kufanya mshambuliaji, lakini kazi nzuri kweli kweli inafanywa na Aman Peter Kiata
Utampongeza
Kusini, lakini msimu minne ya kucheza mechi hata moja, ingiza ndani kule namna gani, mpira unakwenda nje ya lango ule.
la pili la kufanya mpira uingie kwenye kimia halikufanikiwa. Moja kati ya watu ambao ni wazuri katika mipira kama hii, lakini leo hii bado
Shabiki ambaye yupo uwanjani, imewekwa ndani kule, lakini imekuwa ndefu sana, imekwenda nje ile.
nafasi ambayo Coastal Union,
Shabiki ambaye yupo uwanjani, imewekwa ndani kule, lakini imekuwa ndefu sana, imekwenda nje ile.
nafasi ambayo Coastal Union.
Natisha kama anapiga, inaitwa Namupa na Munyima ile, anampiga chenga ya pili tena. Akaulizwa hivi mara mbili tatu, akamwambia mie ndiye Kanduru. Akaenda tena akaupiga ule mpira kwa mabatizo, akaenda nje kwa ile ile. Kijaribu kucheza Jackson Katanga, pigwa moja Darzi maridadi mno, mtu amekubali ile, lakini mwisho wa siku amepoteza mpira, kapigwa mwamvuli, yuko chini mchezaji wa Coastal Union Mustafa Simon Lomkombi, miongoni mwa wachezaji Rahim upande wa Coastal Union. Imeingizwa nani kule, mchezo na kichwa, anakwenda kukamata uzuri sana, wanajaribu kuondoka tena, imetambalizwa pasi maridadi mno ili utampepo kwenda kulala Yombo uzuri kweli kweli na kucheza ule mpira bado, ingiza cross ndani ile, umeambamba ule mpira, moja mbili tatu, Kanduru umekaa kwenye kamba ule mpira. Oh! Moja kati ya mabao mazuri kweli kweli. Ile bismillah haiwezi kupunguza maumivu ya kuku kuchinjwa. Anaomba radhi, lakini kwa sasa anakwenda kuyasakata mayenu. Limefungwa bao la kideoni, ndio hili shuti ambalo linapigwa na Hamis, limeenda moja kwa moja kukwama kwenye kamba likimshinda mlinda mlango. Pasi ya Eliuta Mpepo ikaguswa hivi mara moja, akajichanganya mlinzi wakati Miraji Abdullah akachelewa naye akaachia fataki ambayo imejaa mguuni. Na hii inanikumbusha miaka kadhaa nyuma, unaweza ukaita mama mkanye mwanao. Moja kati ya mabao mazuri kweli kweli yanafungwa hapa. Abdul Khamis Selemani weka ndani, lakini nakwenda nje ya lango. Hata wakati wa ufunguzi alimwalika rais wa kwanza wa Tanzania, wanaingia ndani kule Uganda.
Cheza uzuri kweli kweli mlinda mlango.
Hii wamelifanya Coastal Union wagosi wa Ndima, lakini tampongeza zaidi golikipa
Ruvuma wakati ule akiitwa Lawrence Gama. Wanaingia ndani tena, weka mkwaju, cheza uzuri sana mlinda mlango. Tenga ile wa Wantereza. Wanasimama uzuri tena, nafasi kwa wagosi wa Ndima. Namna gani mwamuzi anapuliza kipenga kwa sheria, tayari mmoja alishajenga kibanda. Victor Patrick Akpam. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi, utapigwa mpira kwa faida ya wagosi wa Kaya. Sobora anakwenda kutoa kadi ya njano kwa Joseph Majagi. Mustafa ameondoka. Weka ndani, cheza uzuri sana Kadedi. Lakini nikwambie tu kwamba Gama atakumbukwa kwa utendaji wake mzuri kweli kweli wa kazi kuwahi kutokea kabla ya kuwa mkuu wa jeshi la kujenga taifa kwa maana ya JKT, lakini pia mkurugenzi wa usalama mkuu.
Sasa hivi amerudishwa kwenye majukumu haya.
Imeingizwa ndani kule, anakamata Mohamed Hussein na mtoka na ukamata tena ule mpira. Dakika mbili zimeongezwa, Mgunda anafoka kweli kweli. Aidan firimbi ya mwamuzi Eli Sasi, FIFA referee na polisi kwa shida. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Na ufundi, utaalam, lakini pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Dakika 45 za kipindi cha pili ndio zinakwenda kuanza hizo. Lala kwa mkono buriani. Matangazo mubashara kabisa, sauti ambayo unaisikia ikiwa inaunguruma na kupita kwenye ngoma za masikio yako mbele huku. Nafasi kwa Mbeya Kwanza kujipanga. 1 2 3, jaza mpira ndani kule. Kanduru anatenga ndani kule, cheza uzuri, unakwenda nje ule mpira.
Kuwa makini kwenye eneo la ulinzi, na nafasi kama ile ambayo Habibu Haji Kiombo ameipata ilikuwa ni free header. Kama kichwa chake kingekuwa kimelenga lango la Coastal Union basi ingekuwa ni hatari zaidi kwa Coastal Union. Wanatakiwa kuwa makini kufanya marking ambayo ni ya kutosha.
Huu utakwenda kuzaa nini? Miraji anatenga mpira ndani kule, umechezwa na kichwa namna gani, mpira umekwenda nje ule. Cheza na Abdul Hamis Suleiman. Hii nzuri sana hii, tuone itakwenda kuzaa nini. Imeingizwa hivyo hivyo, nafasi ile bado wanajaribu kutengeneza mpango. Tandika ile, cheza uzuri sana mlinda mlango.
Jaribio zuri, lakini pia utampongeza zaidi Hamad Kadedi kwa kukaa kwenye position ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi kwa upande wake na kufanya mpira.
Alitengewa Vincent Abubakar, William Jeremiah ndo aliutenga mpira. Na umeshavuka touchline. Musa Mbisa nilikwambia aliumia katika mchezo uliopita, lakini walillahi alhamd yuko uwanjani bado hajaamua. Paka paka vanish, pasi moja matata mno imefika ile kwa Abdul Khamis Selemani, achia shika bali ile, cheza uzuri kweli kweli Hamadi Kadedi. Ana lift mpira unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa kona ule.
Sevu nzuri kabisa kutoka kwa Hamad Kadedi, shambulizi pia bora kutoka kwa Sop ambalo amelifanya licha ya kwamba alikuwa ametoka mbali na mpira na
Tazama kona hiyo sasa. Miraji Hassan cheza uzuri tena Hamadi Juma Kadedi. Miraji Abdullah Hassan tandika tena ya pili na kataliwa uzuri sana.
kwanza, lakini aliwapandisha pia daraja msimu uliopita.
Wanajaribu kuondoka tena, nafasi kwenye kisanduku, ameingia Mbeya Kwanza, 1 2 3, weka mkwaju ule kwenda kucheza nyavu za uani kule. Waona wanavyoiombea dua timu yao ipate ushindi. Mlinda mlango anacheza cheza na mpira ule. Lakini kwa bahati njema amekwenda kukamata mpira tena. Amekuwa anajiamini kweli kweli huyo. Wanajaribu kuondoka sasa wao, imetambarizwa utamu kweli kweli. Habibu Haji Kiombo anaiomba huku Kanduru. Habibu Haji Kiombo ingiza ndani, mpira unakwenda nje lango le.
Angeweza kufanya kitu kizuri zaidi.
United. Duru zinaarifu pia alipata kucheza Toto Africans ya Mwanza, wanakisha mapanda imewekwa ndani, ilicheza uzuri sana mlinda mlango Banda.
Oscar Mwajanga, moja kati ya washambuliaji ambao wana nguvu na akili.
Haya, kibanda kinaungua ndani kule, mchezo ule mpira unakwenda nje ya lango namna gani hapa? Wanapoteza nafasi nyingine ya wazi kabisa vijana. Angalia, Sostenes Aidan alikwenda kapakapaka mafuta, mlinda mlango akasogea, ukanyunyizwa ule mpira, lakini sivyo bahati. Kama nini kinakwenda kutokea? William Edgar ameiomba ndani, amepewa ule mpira, 1 2 3, na ule mpira weke kwenye kama namna gani, mpira unakwenda nje ya lango la mpira unakwenda nje, unakuwa ni mgosi wa Kaya. William Edgar aliomba muda mrefu kweli kweli, Habibu Haji Kiombo akaipiga kofi ile, aliugusa mlinda mlango, lakini bila shaka mwamuzi alitafsiri kwamba ni offside. Umerushwa ndani kule ule mpira, anakamata uzuri Hamadi Kadedi. Rusha mpira ndani kule, wanajipanga taratibu, inamwagwa ndani kule, umetiwa utosi, unakwenda nje ule mpira. Imesukumwa tena mbele, lakini wapi, umekuja kudhibitiwa.
Nani anataka mpira? Amewekewa William Edgar. Willie, 1 2 3, Israel na roho ya mtu, Israel na roho ya mtu. William Edgar anaingia ndani, weka kwenye kamba ile goli, 1 2 3, maridadi mno. Bao linafungwa kwa ustadi mkubwa kweli kweli. William Edgar alikuwa na hesabu kama afisa wa sensa, akapunguza mmoja baada ya mwingine, akamtamanisha mlinda mlango Mohamed Hussein, akatamani naye. Wanayasakata mayenu, ale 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 ale.
Mpira kwenye nyavu, golikipa akiwa anazilamba nyasi. Moja kati ya magoli ambayo William Edgar Duma Speedman.
Angalia alivyokuwa anaondoka, akamtamanisha mlinda mlango akasogea. Sostenes Aidan hakuwa na cha kufanya, alimkomba utamu kweli kweli. Ugali ndondo, ugali ndondo. Moja kati ya mchezo ambao haya, Juma Mgunda huyo ana kumbukumbu ya miaka 34 iliyopita, anasema Makata leo umekuja kulipa kisasi. Firimbi ya mwamuzi Eli Sasi inapulizwa uwanja wa Majimaji Songea. Mchezo umemalizika. Mbeya Kwanza wanabeba alama tatu kibindoni, mabao mawili wakiwafunga wagosi wa ndima. Mbwana Makata anamwambia kaka, yaliyomo yamo, na waambieni waliwale waje wale waliwao. Mbongi imemalizika uwanja wa Majimaji hapa Songea. Mbeya Kwanza wanaongeza alama, na angalia mashabiki ambavyo wanaanikiza anikiza, mashabiki ambavyo walivyofurahi baada ya mbongi hii kumalizika. Na nikitazama kwenye msimamo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara, Mbeya Kwanza wameongeza alama bwana, kutoka kule ambapo walipotoka mpaka sasa, lakini bado unaweza ukasema hawapo kwenye nafasi nzuri ya ligi kuu. Mbeya Kwanza 2, Coastal Union 0.